Hebu nione mkono wale wanasema tufanye maendeleo. Sasa nikisema harambee, mnasema iendelee mbele. Harambee! Shinyalu iende mbele kabisa. Asubuhi na mchana mtapigia huyu Fred Ikana, mtapigia William Ruto, mtasimama na viongozi wenu. Mama Elsie anaomba kuwa gavana, apae ama asipewe? Aendelee ama asiendelee? Wapi mkono ya watu Shinyalu? Niangalie mkono ya watu Shinyalu. Watu Shinyalu ni watu wangwana. Na wewe mheshimiwa, mimi kwa sababu hao watu wamejitokeza kwa wingi na ni watu wazuri, wale wamama wapate yao, na mimi nitatoa pia hao watu ya Shinyalu waende nyumbani wakiwa sawa sawa, si ndio? Ngoja, hii music yako ni sawa. Washere, mkienda nyumbani mambo iwe sawa ama isikuwe sawa? Wazee mkienda nyumbani mambo iwe sawa ama isikuwe sawa? Wakabila waende wasiende? Waende kabisa. Hapa Shinyalu ni watu ya kwenda mbele. Mtasimama na huyu Ikana aendelee kuomba na kuhakikisha analeta marafiki. Wangapi wanasema tuendelee kwenda mbele? Mimi nikuja hapa Shinyalu tuungane na nyinyi, si ndio? Simbuwerene hapa Kalenjin wako mlimani hapa, si ni marafiki yenu ama sio? Tunataka hawa Bakwasi wawe sawa na nyinyi, si ndio? Wile William Ruto akimaliza, mnataka uongozi ikuje magharibi ama isikuje? Ikuje hapa Western? Hebu nione wale wanasema tuungane mpaka Kenya iwe ni moja, si ndio? Ngoja tutaimba leo, na hata hao hii vijana ya Sukuti, mimi nitawachia 20,000 hao vijana ya Sukuti. Hao vijana wako sawa. Ni sawa ama si sawa? Bashere ni sawa si sawa? Tuendelee tusiendelee? Nataka nisikie mkikemea ukabila. Ukabila ishindwe ama isishindwe? Ukabila iende ama wasiende? Wanatangatapa hapa Western, nyinyi mnawaambia namna gani? Washindwe ama wasishindwe? Leo Mluya ni mzuri wakati wewe umefukuzwa kwa serikali. Wakati uko kwa serikali wewe ujali Mluya. Sisi tunakuambia shetani afanye namna gani? Sisi tutasimama na watu ya magharibi, na hatuwezi kusimama tu kwa sababu tunataka kusimama. Tunataka kusimama kwa sababu lazima tusimame na mambo ya maendeleo. Na kwa sababu mimi nimefika hapa na wewe Ikana ni rafiki yangu, na hii shule naona mabati ni ya 1961, imechakaa, imekaa kama sio watu ya Mukhonje, na watu ya Mukhonje ni watu wangwana. Bandu beru muko sawa ama muko sawa? Sasa hii shule mimi kama rafiki yako wewe Ikana, I will give you 500,000 umalize kujenga hii shule ya Mukhonje. Shinyalu hoye! Hivyo ndivyo tunataka viongozi wafanye kazi mashinani. Wale wengine wanafanya mambo kule kwa maduka, wakuje mashinani ama wasikuje mashinani? Watoto wasome ama wasisome? Hebu mnionyeshe mkono kama hapa Shinyalu mnataka maendeleo. Wewe Ikana, I will help you by next week. Toa hii mabati, weka mpya mpaka ijulikane sisi tulikuwa hapa Mukhonje kujenga watu ya Mukhonje. Watu ya Mukhonje hoye! Vijana hoye! Wamama hoye! Nyinyi mnajua wamama hawakwangi na mpango ya kando. Wamama ambayo wako kwa hii mkutano hoye! Wamama hawana mpango wa kando. Nataka mseme hivyo, wamama hawana. Mama akisema ngojea, wewe ngoja, wacha muziki. Mama akisema atakupatia atafanya namna gani? Mama akisema atapika chai atafanyaje? Atapika sio? Mama analea watoto, wanalea ama walei? Wamama wanashughulika asubuhi, mzee hawe sawa. Ni wamama si wamama? Sasa hawa wamama tutawashikilia. Na saa ile Ikana unapea kitu hapa watu, usipetie mtu mwingine. Anza na kina mama, maliza na vijana na wazee. Wamama hoye!
Mama we peke yake hawachagui kuolewa na wazee, wanaolewa Nandi na wanaolewa kwa Waluhya. Ni wamama peke yake ndio wako naye. Wamama waendelee ama wasiendelee? Sisi wanaume saa zingine tuko na mpango ya kando. Hata tukipatiwa leo tunaweza kupeleka kwa mpango wa kando, lakini mama akipata anapeleka nyumba. Wamama hawana mpango wa kando. Ni hivyo sivyo? Wapi vikelekele akina mama nisikie basi. Niulize swali ama nisiulize? Na hawa mama wazuri ambaye hawafanyi mpango ya kando, wazee hawa wanafanya mpango ya kando na kina nani? Wakina mama pia wako hapo. Kwa hivyo sisi wote ni sawa. Bandu beru, bandu beru, bandu be Shinyalu, bandu be Mukhonje, tuko sawa. Tuendelee, tuendelee ama tusiendelee? Mtashikia ikana Mama Elsie waende mbele, MCA hapa mtampeleka mbele. Wale wangapi wanasema Kenya iwe moja? Niangalie kwa mkono. Sisi tutashinda hawa watu ambaye kazi yao ni upinzani, hawaleti maendeleo. Wakija hapa Shinyalu, leteni yao kwa shule. Wakija Shinyalu, walete stima. Huyu mbunge ameongea mambo ya stima, ameongea mambo ya barabara. Hii barabara yenu ambaye ilikuwa imewekwa contractor mzembe, mbunge wenu amehakikisha ametolewa ili watu hapa wapate nafasi, badala ya kuenda mpaka kule Chavakali, wapitie hii forest wakienda Kakamega. Hapa Sheywe, watu ya Shinyalu ndio walileta jina Sheywe, ni hivyo ama sivyo? Watu ya Shinyalu wafanyiwe maendeleo sawa na Wakenya wengine. Na mimi nahakikisha kwamba nitarudi Mukhonje niangalie hii shule, wapi chairman ya shule na mwalimu. Msiweke pesa kwa mfuko. Next week Monday, wewe ikana bomoa hii madarasa, weka mpya, ndio watoto wa sehemu hii waende mbele. Ni sawa ama si sawa? Wasasi, hiyo ni sawa si sawa? Tuendelee kujenga hapa. Mumesema mambo ya ukabila hamtaki hapa Western. Mtashikilia William Ruto ashikilie Wakenya sawa. Tuko na viongozi wa maana Kenya kutoka sehemu ya jamii ya Waluhya. Tuko na Moses Masika Wetangula. Wapi makofi na nduri ya huyo mungwana? Tuko na Musalia Mudavadi. Wapi makofi ya Musalia Mudavadi? Tuko na Oparanya kutoka hapa. Wapi makofi ya Oparanya? Hawa ndio viongozi ambaye wanaweza kuchukua mamlaka kutoka kwa William Ruto. Na wengine hawajui hata Biblia. Wakati sisi kama Kalenjin tunasema, Biblia inasema penda jirani yako vile unajipenda. Si hiyo imeandikwa kwa Biblia? Iko makosa sisi kupenda watu ya Western? Na Western pia wakitupenda kuna makosa? Hebu wekeni mkono maadui ya maendeleo na watu ya Western waone. Sisi tutasimama kangari, tutasimama mbele ya watu ya hapa Western kuhakikisha kwamba leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Na hata rais anaunga hao mama wajane. Leo ataleta kitu kupitia Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Mimi mwenyewe kama kijana wenu wa hapa Mukhonje, mimi nataka kusikia watu ya Mukhonje, mimi ni wenu ama si wenu? Bantu beru, mimi ni wenu ama si wenu? Bantu beisuka, mimi ni wenu ama si wenu? Hebu nione mkono kama mimi ni wenu. Hata nikaenda huko mahali inaitwa hapa jirani yenu hapa Kabras, mahali inaitwa Malava, mpaka wakaniita Ahonya. Mimi nikaenda kwa registrar nikaweka kitambulisho yako, sasa mimi naitwa Faruk Ahonya. Wapi makofi ya Ahonya na watu ya Malava? Hiyo ndio kupenda jamii, na kwa sababu hawa mama lazima tuwapatie kitu. Na wewe Fred, nimerudia, tunafanya harambee, lakini lazima tuchunge wananchi wako hapa. Sasa wale wako kwa ndani hapa, mlasia ingobulai hii market leo mambo itawaka moto. Nivyo sivyo? Tutakula vizuri. Na hivyo ndivyo nataka niseme, wewe kama rafiki yangu, mimi nimeletea wajane shilingi 200,000 kuunga kazi ya wajane.
Hiyo ni sawa ama si sawa? Wachane waende mbele wasiende? Raia waende mbele wasiende? Wakienda nyumbani wawe sawa? Hebu nione tena kwa mkono watu ya hapa Shinyalu. Mimi nikisema Shinyalu mnasema Kenya. Shinyalu? Shinyalu? Mama Elsie, Fred Ikana, William Ruto, watu ya Shinyalu muko mbele. Wacha niwaidie mjamaa anaitwa Didmus Barasa. Wapi makofi ya Didmus Barasa?
Pesa makaratasi tumie kuzoea.
Hey. Aya. Aya. Huyu Didmus anasema yeye ni Shindu maridadi. Ni kweli? Mlala shinda vulai. Wapi furaha ya watu ya hapa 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 Mkhonje? Wacha nitoe yangu kwa mbunge wenu ya kina mama 200,000. Wapi yako? Wacha nichukue ya mbunge wenu, nichukue ama nisichukue? Wapi nduru ya mbunge wenu ndio Didmus atuongeleshe? Tabia hii team ni kwamba unaongea alafu unasaidia. Ile timu ingine unaongea na unafanya matusi. Sasa nyinyi mnataka matusi ama maendeleo? Wale wanakasirikia watu ati tusikuja hapa Mkhonje, mnaambia shetani afanye nini? Na mseme kwa nguvu, shetani afanye aje? Sasa Mheshimiwa Fred Ikana yake 100,000. Wapi makofi ya Fred Ikana? Endelea.
Haya, watu wa Mukhonje, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja hapa mbio mbio.